Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini, Kamishna Athumani Diwani, amesema jeshi la polisi haliwezi kuvumilia vitendo vya mauaji ya kutisha vinavyotokea mkoani Tabora. Amesema mkoa wa Tabora ndio unaoongoza nchini kwa kuwa na matukio mengi ya mauaji, ambapo katika kipindi cha mwaka jana tu zaidi ya watu 300 waliuawa kikatili kwa kukatakatwa na mapanga na shoka. Mwandishi wetu Nico Mwaibale anaripoti zaidi kutoka Tabora.
Viongozi wa dini, wazee maarufu, waganga wa tiba za asili, viongozi wa kisiasa na maafisa wakaguzi na askari wa jeshi la polisi mkoani Tabora, Kamishna Diwani amesema idadi kubwa ya mauaji hayo yanatokana na imani za kishirikina.
Mkoa wa Tabora unaongoza kwa mauaji kwa mwaka jana 2015. Watu zaidi ya 300 wameuawa na wahalifu wauaji. Sasa sisi hatuwezi kubaki Dar es Salaam wakati tunaona watu wa Tabora wanaendelea kuuawa, na mbaya zaidi wanaua wazee. Wilaya inayoongoza ni Kaliua, watu 84 wameuawa mwaka jana, 84 wilaya moja. Kwa hiyo kila mmoja wetu humu ndani ni marehemu mtarajiwa kupitia wahalifu hawa wanaoua.
Amesema pamoja na kuwa mkoa wa Tabora unashika nafasi ya 11 kwa vitendo vya uhalifu, lakini kuna matukio mengi ya utekaji magari na uporaji wa mali za wasafiri na wasafirishaji.
Tunaiona Tabora watu wanaviziwa njiani, magogo, mawe yanategwa. Sasa hatuwezi kukaa kimya, ni lazima tuzungumze, kwa sababu hatuwezi kuwaacha hao wahalifu waendelee kufanya hiyo biashara wanayoitegemea kwa ajili ya maisha. Unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu.
Baadhi ya viongozi wa dini wametoa ushauri kwa jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na kuweka utaratibu wa kuwabana watoa taarifa za siri wanaovujisha wenyewe na mambo yakiharibika kuwasingizia polisi.
Wapo baadhi ya askari wa polisi kwa kweli hawatunzi siri. Lazima tuambizane ukweli kama tuna nia ya kujenga. Lakini sehemu ya pili, watoa taarifa pia ni sehemu ya watu wanaovujisha taarifa. Anakuja hapa anamwambia RPC au OCD kuna moja mbili tatu, akitoka huko anarudi mtaani.
Lakini kuna watu ambao wamejeruhiwa sana, kwa maana kwamba walishawahi kupeleka habari za kweli, alafu baada ya mhusika kukamatwa, kutokana labda na hali hiyo ya watendaji kutokuwa waaminifu kwa nyakati hizo, wakaonekana tena wale wale watu wako mitaani. Na ndio maana unaona hasira za wananchi kwa wakati fulani kuchukua sheria mikononi.
Mwenyekiti wa wazee mjini Tabora, Ismail Nchemba, amesema pamoja na changamoto zilizopo, lakini jeshi la polisi mkoani Tabora linajitahidi katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu. Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini, Kamishna Athman Diwani, amefanya ziara siku 5 katika mkoa wa Tabora ili kujionea mwenyewe maeneo yenye matukio mengi ya mauaji na kuweka mikakati ya namna ya kukomesha vitendo hivyo. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.